It's a new blessing day yenye energy kubwa sana ya kutosha nikitokea mjengoni Global TV Online. Jina langu ni Romy Joyce, niko na Shay Shay. Mambo
Yo, what's up? Bana, me, I hope they're good and of course the energy is high kwa sababu unajua it's a blessing kuendelea kuona kwamba kazi inaendelea kufanyika kila siku, wasanii waendelee ku drop new songs tena za inspirational songs.
to say.
Unajua kuna zile nyimbo watu tunaimba tu kwa sababu it's a music, it's a industry. Lakini kuna zile nyimbo ambazo you dedicate, you feel kabisa the song kwamba huu ni wimbo.
Okay, they need to know kwamba Jumapili hii nyumbani kwa Aunty Ezekiel na Kusah walikuwa na 40 ya mtoto wao anaitwa Norman.
Yeah. Sure.
Kwa mara ya kwanza Aunty Ezekiel aliweza kumtambulisha Kusah kuwa ni mume wake na ndo baba mtoto wa Norman.
Yeah.
Kwenye simu hapa tunampigia Kusah kidogo, tupige naye story tujue vitu viwili vitatu, then mambo mengine yafuate. Yeah, Kusah ni aje mzee?
Ai bwana, poa sana bro.
Ongera kwanza kwa kazi nzuri unazofanya na ongera kwa video nzuri. Tumeona umeachia video ni nzuri sana.
Asante sana kaka, asante sana na nashukuru sana kwa support, kwa sababu bila nyie kusupport singefika popote pia.
Ni kweli. Hivi juzi ndo umetambulishwa rasmi kwamba wewe ni mzazi mwenzie na Aunty Ezekiel kwa sasa, na hapo nyuma kulikuwa na maswali mengi sana, mzazi ni nani? Picha zilikuwa zinaunganishwa na watu wengi sana, lakini tulikuwa bado watu wengi hatujajua ukweli. Je, ulikuwa unajisikiaje kipindi kile uko live kabisa watu wanakujua kama wewe ni mpenzi wake Aunty Ezekiel?
Mimi nilikuwa najisikia poa, nilikuwa niko very comfortable, nilikuwa niko na mtu wangu, tulipanga wenyewe kwamba iwe vile, na mimi ni mmoja ambaye pia nilikuwa nasisitiza endelee kuwa vile, kwa sababu nilihisi kila mtu ana maisha yake, unajua private eh? Si kila siku ishi maisha ambayo watu wanataka, utakuwa unaishi maisha yao.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna muda inabidi nawe mwenyewe uangalie kitu gani kinaweza kukufanya na wewe ukawa na furaha.
Kusah?
Naam.
Hongera sana bana, mtoto mzuri kinoma.
Oh, asante sana.
Inataka kujua kwanza hii jina Noma ni nani alilichagua? Yaani ni wewe ulichagua ama aunt au kulikuwa kuna utata gani mpaka kupata hilo jina Norman?
Jina la Roma ni mimi ndo nilichagua, na in short kwanza hata kuanzia na mimba mwenyewe aliniambia kabisa jina la mwanao, yani nilimwambia kabisa, na yeye mwenyewe alikuwa ananiambia utachagua jina la mwanao mwenyewe. Kwa sababu kwanza ni dini yako na nini, kwa hiyo hivyo.
Yeah.
Ya kwa jina nilichagua mwenyewe, nilitafuta muda sana kuanzia huko tumboni, nikakuwa naangalia maana yake, nikalipenda la tofauti, liko unique, kwa hiyo hivyo.
Okay. Wakati unamwambia mama Norman kwamba bana kuna hii ngoma, alafu hebu niambie experience yote ya kwenda kurekodi mpaka unamchukua mnaenda kushoot, ilikuwaje kwa upande wake na kwa upande wako pia?
Naam. Bana, kwanza nashukuru sana Mama Norman, ni mmoja kati ya mashabiki zangu wakubwa sana. Na ni mtu ambaye ananishauri sana katika mziki wangu.
Sure that.
Sana sana sana. Kwa hiyo huwaga hata nikiwa naenda studio namwambia naenda studio naenda kufanya hiki, na mara nyingi huwa kipindi hicho cha nyuma hapo alikuwa na yeye pia anakujaga. Na ni kwamba nikienda studio anaweza kanifuata, vipi vipi uko poa? Anisubiria sometimes. Kwa ngoma Mama Lao ilikuwa kipindi ambacho ndo tushaanza kuishi pia pamoja. Umeona?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa naenda studio, nilikuwa naenda kwa Gachi B nakumbuka. Nilikuwa sijapata ajali bado. Kwa hiyo nikaenda kurekodi ngoma, nikamwelekeza niko studio.
Yeah.
Nikamwelekeza, akaja nakumbuka alikadi kama saa 9 usiku hivi.
Yeah.
Anisubiri hadi nikawa nasikia huruma kwa sababu kuingia studio ndani hawezi, afu alikuwa nje ya gari, afu ndio hivyo tunaficha kwamba siko naye na nini. Unajua? Kwa hiyo akawa yuko nje ya gari tu kuanzia sijui saa 4 ile mpaka saa 9 usiku inaelekea saa 10.
Yeah.
Mimi ndo nimetoka nakumbuka, nikajua basi atakuwa amenuna amekasirika, afu kwa kipindi kile tulikuwa so hivyo unajua.
Hey bana.
Kwa hiyo niko na dada nimemweka anti nje mpaka saa hizi kweli. Ila nimetoka nje mwenyewe akafurahia tu, vipi fresh, weka nyimbo tusikilize na nini, yani hivyo akawa amefurahi tena, akawa ameita rafiki yake pia kwenye gari napiga story.
Wow.
Kwa hiyo nikamplaya nyimbo akafurahi sana, kwa hiyo siku hiyo akawa anaipenda, yani muda mrefu. Ndo nikapata ajali kabla ya kushuti, kwa sababu nilikuwa nishaandaa idea ya kushuti, mimi ndo nilipa traveler.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwelekeza na yeye ninavyotaka. Kwanza haikuwa rahisi kwake kwa sababu alikuwa hapendi mambo ya kuonekana kwenye mavideo na nini. Ila nikamwelekeza kwamba ni kitu cha familia na hivyo. Kwa hiyo akakubali, tukaanza kushuti yeye, mimi nikapata ajali, nikawa niko hospitali, lakini kila siku namwambia, kila akija kuniona namwambia da, nenda na traveler mkamalizie baadhi ya vipande.
Ajali ilitokea ukiwa umeshaanza kushoot baadhi ya vipande au ulikuwa kabla haujaanza kabisa?
Kila akija kuniona hospitali, haya alishuti tu Mama Cookie kipande kimoja tena.
Oh.
Afu Traveler yeye akawa na dharura na nini, kwa hiyo tukapiga shoot tena. Kwa hiyo baada ya ajali ndo tukaanza kushoot. Kwa hiyo nikawa siko sawa bado, lakini ikabidi niwe naenda location na shoot na nini, yeye pia akamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Video tulishoot kama takriban miezi miwili yani.
Okay.
Oh.
Yaani tumeshoot yani mpaka juzi tunashoot, kwa hiyo tunashoot kipande tunaacha kwa sababu hivyo nilipokuwa naumwa pia.
Okay.
Pole sana Kusah na hongera kwa sababu yani kama ulishoot kwenye kipindi na situation kama hiyo, lakini chupa imetoka, yani very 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 impressive yani.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah, asante sana sana sana.
Kusah, labda experience yako ikoje?
Yeah.
Umesha date na star wa kwanza tulimfahamu, na sasa uko na auntie naye ni star.
Na
Labda mastar wana tabia gani au hawakusumbui au karakta zao zinafanana?
hapana, kwa kweli mimi nilichokiona ustaa ni wadhifa, lakini ndani yao wana utu kama watu wengine tu wa kawaida.
Mm.
Lakini nahisi sababu ya mimi kuwa nao ni watu ambao wamenizunguka.
Mm.
Yaani siwezi leo nikatoka nikaenda muda Ilala kutafuta sijui niko na nani nikakutana naye, itakuwa ni uongo.
Mm.
Lakini nikizunguka hapa nakutana na Aunty Ezekiel, nikienda hapa namuona sijui nani, nikienda hapa namuona huyu msanii.
Yeah.
Kwa
Mm.
Mm.
hiyo ni watu ambao wamenizunguka, lakini experience mimi watu naona ni watu wa kawaida. Yaani hiyo ni wadhifa tu kwamba mtu ni star na jina basi, ila kila mtu ana tabia yake na jinsi alivyo pia.
Mm. Tunashukuru kwanza juzi kwa mwaliko tuliweza kumuona mama yako ila tulishindwa kuongea naye. Mama yako alifika pia kwenye mchumba wako wa kwanza alipojifungua?
Yeah. Ali?
Alifika kama alivyofika sasa hivi kwa auntie?
Yes, yeah.
Yes.
Yeah, alifika.
Okay. Na sasa hivi tumemuona pia.
Yeah.
Yeye hakuulizi maswali, mwanangu, mbona unabadilisha wanawake hivi hivi hivi?
No, mwanzo yani tuseme alikuwa ananiuliza kwa sababu hapo nyuma sikuwa katika hali nzuri, na yeye pia ilimuingiza ndani ya hilo swala.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ameumia sana, yani ni mtu ambaye alikuwa ni yuko disappointed sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alafu mimi mamangu ni rafiki yangu mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika muda niko na auntie, alafu nimeona mtu ambaye anapanga naye maisha, nilitamani kupata sana ushauri kutoka kwake na kwa babangu pia.
Mm. Mm.
Kwa mama kidogo akawa kama mgumu kwa sababu hakujua kinachoendelea.
Mm.
Unajua, lakini mama ni mtu mzima na anaelewa kwamba maisha ni nini na watu wanatakiwa waishi vipi. Kwa alikuwa yuko radhi, akaniambia bwana, huyo ni mtu wako na kwenye mapenzi ni heshima ndio kitu kikubwa.
Ni kweli.
Kama wewe umehisi anakuheshimu na unaona ni malengo yenu, basi ni sawa, lakini sisi wazazi tukija kumjua tutajaji kwa upande wetu.
Mm. Mm.
Lakini ya Mungu mengi yakatokea maajali na nini, mama ikabidi atoke nyumbani, akabidi aje huku na akakaa na mama yake karibuni miezi miwili mitatu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yani ni mtu ambaye sijui nikwambieje, mama ni kila siku yani ushauri wake mkubwa, bwana mimi nakuomba huyo mwanamke muheshimu, mpende, huyo ni mama yako wa pili. Yani kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Hata hivi ninavyokuambia mama yupo na anaondoka kesho kutwa.
Mm.
Mm.
Wow.
We signing out. Jina langu ni Romy Jons. As usual, you can follow me on Instagram kama Romy Jons. Nilikuwa na mrembo wangu hapa Shay Shay.
Yes, lakini pendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook and Instagram, as always tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.